La pointi 3 muhimu leo, pointi 3 muhimu zimegoma. Mambo vipi?
Safi kabisa, tuko vizuri, yani tuna furaha tu. Kwa sababu bado tupo kileleni.
Bado mko vizuri?
Hatuna kumlalamikia tu kwa sababu matokeo ya mpira. Tunamshukuru Mungu kwa tulichokipata leo. Ni kizuri, kimetuonesha taa ya kuelekea kwamba bwana ligi kuu
Hadi unachapia pole.
Ligi kuu tuna kipi cha kukitafuta na klabu bingwa tuna kipi cha kukitafuta. Mpaka sasa hivi wenyewe wachezaji wana masuala ya kujiuliza. Na sisi tunawaambia kama mashabiki wao na wapenzi wa mpira, hatukati tamaa, bado tuko nao kwa sababu sisi ni wapambanaji, tunajipiga hapa, sisi bado ni washindi.
Ndani ya dakika 90 wanayanga majukwani mmepoa. Hii hali ilikuwaje upande wako?
Si hatujapoa kwa sababu mkuangalia jukwaa tupokuwepo sisi. Yaani si muda wote mziki uko unapiga, tupo tuna vibe mwanzo mwisho.
Si mlijificha mno.
Hapana. Si hata tukajificha, tunajificha nini wakati mpira huu? Mpira ni burudani. Mpira ni kama kastarehe fulani hivi. Japokuwa ukifika yani matokeo leo nyumbani karibu.
Leo weekend ngumu bwana.
Hapana, ni weekend nzuri kwa sababu imetupa nini? Yani imetufungua ubongo na akili. Sio kwamba kila wakati ushinde we nani? Kila wakati ushinde tu? Hapana. Haya ndo matokeo sasa ambayo anajua kwamba bado kuna kitu kinahitajika cha kufanya na nini tufanye. Sisi waamuzi, mimi binafsi yangu waamuzi, maana anasema Swahili, mjinga mpe cheo. Mimi silalamiki, ongeleni kwa sababu najua hatofika mbali, ndo maisha yao atakayoishia hayo hayo.
Upande wa pili sasa mmehamia na nyie waamuzi.
Mimi sijahamia hapo, ndo wangu nakwambiaje? Hapo mimi silalamiki kwa sababu mjinga mimi huaga nampa cheo kwa sababu najua hatofika mbali. Na sisi tunahitaji watu wafike mbali, waitwe wachezeshe mechi mbalimbali, lakini kutokana na mambo yao mjinga mpe cheo.
Kwa mjinga umempa cheo.
Mjinga tushampa cheo. Stari sikapata hapo, umeona amecheka, amefurahia mpaka anatoka, wameongozana na waokamikate wenzao. Basi hana shida, sisi tunajua nini tunachokitafuta mbeleni. Naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutapata matunda mazuri yaliyo bora na yaliyostahili. Na hii ligi ndio itakuwa ligi yenye mvuto barani Afrika kwa sababu itakuwa na ushindani mzuri sana.
Bila shaka mmempokea vyema mtani, lakini
Mtani
mtani mpya huyu wa leo.
nani?
Si mlisema mtani wenu ni Azam sasa hivi?
Tofauti. Yaani moka mikate.
Dabi mlimkataa yule. Dabi ile ya katoto Kariakoo mlikataa?
Nani?
Mlimkataa yule Simba.
Sisi. Mimi sijamkataa.
Mashabiki kwa
Mtani atabaki kuwa mtani kwa sababu yeye nishamzoea, yani mpaka sasa hivi. Yaani mpaka sasa hivi. Yule pale kashazoeleka sana, nitafute mwingine. Na huyu umo kamikate. Ukimleta moka mikate ana yani ni mkate ambao niseme hakuna mkate mgumu mbele ya chai, kwa sababu huyu tumemwacha saizi avimbe. Unajua kuna timu ya mashindano na timu ya kujipima. Hawa leo walikuwa wanajipima kwa ajili ya ligi kuu, kugombania ile nafasi nani aitwe pili na nani aitwe tatu kama mwanzo, ila bingwa ni Yanga tu pale pale.
lakini bado wako nafasi ile ile.
Nani?
Azam wanakuwa nafasi ngapi?
Sijui.
Bado.
Sijui, naona ligi yenyewe kwanza bado mechi yenyewe ya 9 hii tunahesabu. Yanga bingwa tu kwa sababu ndio uko juu kwa point.
Lakini tukiangalia ndani ya pichi leo mmenyanyaswa sana na wauza nini mikate, umesema wako mikate.
Sisi hatujanyanyaswa. Ile neno kunyanyaswa kwanza lifute.
Siko tunaona pale Kibage atembei.
Sisi ndio tumewanyanyasa sisi ndio tumewanyanyasa tukiwa nusu mpaka na lala uwanjani. Wewe hujaona? Yanga kubwa dada, wewe ogopi?
Pacome leo anapokwa mipira tu.
Nani?
Pacome ametembea lakini anapokwa.
Pacome katembea na watu wangapi? Katembea na watu wangapi? Mpira alikuwa akishika Pacome kama mpira mafuta. Yani kwa mpira mafuta, mpira kuteleza.
Au ndo mzuri, mzuri ni mzuri tu.
Hapa Pacome ana mpinzani wewe.
Mzuri akosei.
Unameta wapi mpinzani hapo kwa Pacome? Ana mpinzani. Tumewapelekesha mpaka wao wakaona sasa hii tayari hii vita. Unajua mpaka kupewa nembo hii ya mama tunatembea nayo, kajua kwamba kabisa timu ambayo inaweza kupeperusha bendera ya taifa hili ni Yanga da Afrika, si wananchi pekee, hakuna timu nyingine zaidi ya hiyo. Ndio maana bendera yetu kapewa. Wale tumewapelekea moto mpaka na wala uwanjani mle. Golikipa hajaguswa na kalala. Mchezaji hajaguswa kalala. Sisi ndio mabingwa na sisi tuendelea kupiga vifua hapa, tunasema sisi bado ni wapambanaji na ni washindi tu.
Neno la mwisho tumalize na unazungumziaje hiyo comment yako kwenye game ya leo?
Da.
Game ya leo nzuri. Game ya leo nzuri. Nikisema uzuri kwa sababu wajua siku zote ukicheza na timu tofauti itabidi pia kionekane kama ilichokionyesha Azam. Kwa Azam katoa changamoto nzuri kwa upande wangu mimi.
Umeanza na da. Game nzuri.
Lazima nianze na da kwa sababu nipo da. Sijui umenielewa. Alafu kitu kingine cha kuongezea, mimi napingana na mwenzangu hapo. Mimi naona Azam ndo, yani Azam ndo mtani wangu.
Umekubali sasa.
Wajua kwa mfano kama ningesema labda nimweke labda ule Zuena ndo nimuingize kwenye utani, inakuwa sio kweli. Azam ndo mtani wangu. Kwa sababu gani nakwambia Azam mtani wangu? Yaani hakuna mtani ambaye kila ukikutana nao unamfunga. Sijui umeelewa? Ila Azam anatoa changamoto nzuri kwa sababu Azam huyo mara ya pili, kila nikikutana naye kila msimu lazima tugawane point. Sasa hivyo ndio inavyotakiwa. Yaani mtani lazima aonyeshe kama hivyo.
Kwa mtani wako sasa ni Azam.
Mimi kwa upande wangu mimi naona mtani wangu Azam, sio Simba.
Na Azam sasa anaonyesha yeye ni mtani zaidi ya mtani.
Mwache aonekane kuwa mtani zaidi ya mtani, lakini ndio inakuwa vizuri.
Nakwambia hivi ndugu mwandishi, Azam sio mtani wangu wala sio binamu yangu.
Ndio inakuwa vizuri.
Sasa mnapingana nyinyi mashabiki.
Azam ni mjomba na mjomba ni mama. Yule bado mama tu. Ataendelea kuitwa mama. Unajua mama akikupiga leo kakubahatisha. Umeelewa? Siku zote mama mshindi baba.
Alikupiga msimu jana 2-1.
Ya wapi?
2-1 alikupiga.
Nakwambia hivi, mama akimbahatisha leo baba huwa anavimba sana kwamba yeye ndo kila siku anaitwa posho.
Kwa hiyo na leo mmebahatishwa.
Kabahatisha mama yule.
Azam.
Yule ni mama, mjomba. Mjomba ni mama, yule ni mama. Mimi siwezi kukubali, sio mtani wangu.
Ndio
Okay, shukrani sana.
Kazaliwa mwaka gani?
maana mimi nimwambia kuwa Azam ni mtani, yani ni mtani wangu na ni mpinzani wangu ndani ya ligi kuu ya Tanzania.
Wa 2000 hapo. Kitoto cha 2000.
Sijui umeelewa? Azam nimekutana nao msimu uliopita. Tumegawana pointi 3. Kanifunga 2-1, nimefunga 3-2. Sijui umeelewa? Huyu anaosema mtani wake, msimu uliopita nimekutana naye, nimemfunga mechi zote mbili. Hadi leo kufikia leo nishamfunga mechi 4. Azam kanifunga 2. Nimemfunga 1, nasubiria mzunguko wa pili.
Msimu huu kauanza akakufunga moja.
Kanifunga 1. Sasa ndo mpinzani wangu huyo, sio Azam, sio sisi, sio Simba.
Namjibu kwa hoja, namjibu kwa hoja. Siku zote mtani lazima ukae unamcheza cheza popote unapotaka.
Okay jamani, shukrani sana.
Kazi ya mtani unamcheza popote. Kwa hiyo huyu mimi asilazimishe. Azam ni mjomba na mjomba ni mama. Na siku zote mama akiemea tu mji mzima watu watajua kwamba mama kaemea. Si unaona leo? Ngoja uone. Mji mzima utajua mama leo kaleta nyama.